Haya, ukweli ni kwamba klabu ya soka ya Yanga imekuwa ikivutiwa sana na wachezaji raia kutokea DR Congo na nchi nyingine ikiwemo Afrika ya Kusini, Zambia, kote huko wamekuwa wakipata nyota wengi na wamekuwa ni tishio hasa katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Yanga pale Congo wameendelea kuweza kupambana ili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuinasa saini ya winga machachari, winga hatari ambaye ni kipenzi cha mashabiki kutokea pale DR Congo, huko beki wakati Mkenya Musa Mohamed ambaye amekiri wazi kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuweza kujiunga na mabosi wa timu hiyo. Nazo taarifa nyingi mbalimbali ambazo nitakufahamisha hapa. Karibu sana, nikukaribisha. Utaratibu haujabadilika, ni ule ule. Unajiunga tu kwa kusubscribe na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia, licha ya kwamba kuna janga la ugonjwa wa corona, na tumeendelea kuweza kusisitiza kwamba uchukue tahadhari ya kuweza kujikinga na ugonjwa huo, lakini pia bado tumeendelea kuwa karibu na wewe kwa kufahamisha taarifa mbalimbali pia za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Haya, tuanzie pale mitaa ya Twiga na Jangwani ambako nina taarifa zinazohusisha masuala ya usajili na nyota wa DR Congo ambaye amekuwa akitajwa zaidi kuweza kuwaniwa na kikosi hicho cha Jangwani ama mabosi wa Yanga ambao wameonyesha kuweza kumfungia kazi mpaka DR Congo winga aliyeko kwenye fomu anayechezea klabu ya AS Vita ya DR Congo na mwenyewe ambaye amefanya mahojiano ya moja kwa moja na gazeti la kimichezo la Mwanaspoti kwa lafudhi ya Kikongo wakati walivyokuwa wakizungumza naye, na taarifa ambazo zipo ni kwamba anasema kwamba anakuja katika klabu hiyo ya Jangwani na kwamba GSM kupitia kwa Hersi Saidi, mhandisi huyu ambaye amekuwa akipambana kwa siku kadhaa ndani ya uongozi wa Vita kuweza kupata ridhaa ya kuweza kumng'oa star huyo kipenzi cha mashabiki wa DR Congo ambaye pia amekuwa na msaada mkubwa sana katika kikosi cha kwanza cha AS Vita na amekuwa mchezaji pia ambaye anatajwa kwamba au anazungumzwa amekuwa na msimu mzuri sana kwa mwaka huu wa 19 20. Kabla ya kuanza kwa msimu huu Simba walionyesha nia ya wazi kuweza kumtaka mchezaji huyo likiwa ni pendekezo la kocha aliyeondoka Patrick Aussems Mr. Uchebe, lakini walishindwana naye dau pamoja na AS Vita kutokana na urefu wa mkataba wake ama mchezaji huyo ambaye bado alikuwa na mkataba wa kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo ya AS Vita ambayo pia ilikuwa ikishiriki katika michuano ya kimataifa na zungumzia CAF Champions Ligi. Taarifa ambazo zimekuwa zikienea ni kwamba wiki chache zilizopita Simba pia walitafuta tena mazungumzo ya kuweza kumpata mchezaji huyo aliyemudu nafasi ya winga, lakini pia ni mchezaji mahiri zaidi kwenye ushambuliaji, wakijaribu kuweza kupiga hesabu kwamba awe mbadala sahihi wa Meddie Kagere ambaye anatumika mara nyingi zaidi ama amekuwa akicheza michezo mingi zaidi. Taarifa zilizopo ni kwamba Tuisila Kisinda ambaye amewekwa kwenye rada na timu mbalimbali za hapa nyumbani ikiwemo Yanga pamoja na Simba. Kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti inazo ambao waliweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo kabla ya kuweza kuweka wazi kwamba wiki nzima sasa amekuwa akishughulikia ishu yake ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kutimkia katika klabu ya Yanga, na tayari ameshakutana na baadhi ya viongozi mara kadhaa na wameridhia, na wao pia wameshapokea ofa ya Yanga kutoka kwa GSM. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la kimichezo la Mwanaspoti ambalo limeweka wazi kuhusiana na taarifa hizi na taarifa zinazoendelea kuweza kusemwa kwamba viongozi wa AS Vita wamewaambia benchi la ufundi kwamba watamwacha mchezaji huyo mwishoni mwa msimu huu, hivyo waanze kusaka mbadala, kwani muda Tuisila Kisinda aliweza kuitumikia timu hiyo unatosha kwa sasa. Na nukuu hapa, Kisinda Ameshakutana na uongozi na sisi tumewaambia kwamba mwenyewe ametaka kuondoka, anatamani sasa kucheza soka nje ya hapa kwetu, na uongozi unakaribia kukubaliana na maombi hayo, alisema mmoja wa makocha wa klabu hiyo ya AS Vita, ambaye alidokeza kwamba amewahi kuweza kusikia ishu ya Simba kuweza kumtaka kutoka kuweza kutamani kupata huduma ya mchezaji huyo katika kikosi cha AS Vita. Alinukuliwa na kusema kwamba ana mkataba hapa anakaa wa miaka 3, lakini kuna kipengele kinampa nafasi ya kuomba kuondoka kama watakubaliana na timu inayomtaka. Nasikia atapewa fedha nyingi na hao matajiri wa Yanga, aliongeza kwa kuzungumza hivyo na kusema kwamba ingawa GSM amekuwa wasiri kuweza kuzungumzia ofa ya mchezaji huyo ambaye kiongozi wake ni mmoja wakubwa huko DR Congo. Na baada ya kuweza kutafutwa Tuisila Kisinda kwa njia ya simu kutoka kwao, alisema kwamba Yanga wananihitaji nije huko, hiyo ni kiu yangu ya muda mrefu kutaka kucheza soka nje hapa Kongo. Nimewaomba viongozi wangu wawasikilize vizuri Yanga wanataka kuja huko. Ndivyo ambavyo aliweza kunukuliwa. Na kwa mujibu wa ripoti ya kocha Luki Emel, ilikuwa ikimtaja mchezaji huyo kama chaguo lake la kwanza kwa winga wa kigeni, ingawa kulikuwa na mwingine ambaye kuna kila dalili sasa atapigwa chini, na Emel amemtaka Tuisila kwa vile ana akili nyingi, kasi, mbinu na za kushusha majalo na maana, na ndio maana ameonyesha pia kuweza kuvutiwa naye, lakini pia amekuwa akipachika mabao ama amekuwa akifunga mabao. Kwa hiyo huenda dili hilo likaelekea pazuri ama likafikia pazuri kati ya Yanga pamoja na AS Vita ya pale nchini Kongo. Wakati Tuisila Kisinda akiwa bado anaendelea kujadiliwa na kuendelea kuzua gumzo, beki wakati Mkenya Musa Mohamed amekiri kuweza kufanya mazungumzo na viongozi pia wa klabu hiyo ya Jangwani na izungumzia Yanga kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu hiyo kutokana na kumalizika kwa mkataba wake na Nkana FC ya pale nchini Zambia ambayo mchezaji huyo au nyota huyo anaitumikia kwa sasa. Musa Mohamed ambaye ni nahodha wa zamani wa kikosi cha Gor Mahia ya pale nchini Kenya, pia aliwahi kuweza kukipiga katika klabu ya KF Tirana ya nchini Albania kabla ya mwaka 2018 alivyoweza kujiunga na klabu ya Nkana ya pale nchini Zambia ambayo alikuwa akifundishwa ama ilikuwa ikifundishwa chini ya Benson Chambeshi. Alizungumza na moja kwa moja kutokea Nairobi nchini Kenya. Beki huyo anakusema kuwa ni kweli amefanya mazungumzo ya kuweza kujiunga na Yanga, atakuwa tayari kuweza kujiunga nao iwapo mipango itaenda sawa, huku akitoa angalizo kwa washambuliaji wa vilabu vingine ambavyo vinacheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Amenukuliwa na kusema kwamba Yanga kweli nimefanya nao mazungumzo kupitia wakala wangu, ndio walioongea nao kila kitu, na wakala alinieleza walipofikia, ingawa mambo bado hayajakaa sawa kwa sababu ya hili janga la corona. Ninaamini ninayo nafasi kubwa ya kujiunga na Yanga kwa sababu ni timu kubwa kwanza, halafu pili naijua vizuri, lakini hata mkataba wangu na Nkana unamalizika Juni mwaka huu, hivyo kwangu ni sawa, siwezi kuogopa Simba, nawajua vizuri, hasa washambuliaji wao Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Wasitarajie urahisi ikiwa nitafanikiwa kuweza kujiunga na Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa. Taratibu taratibu taarifa zinaendelea kuweza kutoka ama taarifa zinaendelea kuweza kutufikia juu ya nyota mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na timu zetu za hapa nyumbani nchini Tanzania baadaye dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa ama mara baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa, kuweza kuona jinsi gani ambavyo klabu zinaweza kuweza kufanya mabadiliko. Jina la Musa Mohamed pia Ni miongoni mwa majina ya wachezaji ambao nafikiri wanazungumziwa sana kuhusu kujiunga na kikosi cha Yanga. Anaichezea Nkana, na Nkana pia tunaifahamu aina ya wachezaji wake na kiwango chake. Kwa hiyo jina lake pia limeendelea kuweza kutajwa, lakini jina la Tuisila Kisinda ndiyo ambalo nafikiri linaongoza ama amekuwa akiongoza kwa kutajwa zaidi kujiunga na kikosi cha Yanga. Na imani kubwa kwamba dili la Tuisila Kisinda linaweza likafanikiwa ama Yanga wanaweza kainasa saini ya nyota huyo kwa namna ambavyo anazungumziwa ama kwa jinsi ambavyo amekuwa akitajwa. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba mkataba wake unamruhusu licha ya kwamba bado ana mkataba wa kuendelea kuweza kuitumikia timu hiyo kwa miaka 3 klabu ya AS Vita, lakini kwenye mkataba wake kuna kipengele ambacho kinaweza kumruhusu kuweza kufanya mazungumzo na timu nyingine ama kuweza kujiunga na timu nyingine kama watakubali ama timu hiyo ambayo inamtaka itaweza kukubaliana na yale masharti ambayo yatakuwepo. Utaratibu ni ule ule, ni kukumbusha uweze kuyaacha maoni yako kwa hapa, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, lakini pia nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.